Hallelujah. Yes.
Ni wewe tu Bwana
Mwambie hakuna mwingine kama wewe.
unastahili,
Mwambie Bwana, ninakuabudu,
unastahili.
ninakuinua. Hakuna Mungu kama wewe. Mwambie nimeingia katika nyumba yako nikutane na wewe. Mwambie natamani kuona wema wako, natamani kuona uzuri wako, natamani kukusikia ukisema nami, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ndiye mfalme wa wafalme, hakuna ufalme ulio juu yako. Wewe ni Mungu unayemiliki na kutawala mbingu na nchi. Rabo shaika rabaseke riko bobo shaika babaseke. Mwambie umetukuka Bwana, umetukuka Jehova, umetukuka Muumba mbingu na nchi, umetukuka juu ya nafsi yangu, umetukuka juu ya uumbaji wako wote. Rabo shaika babaseke. Mwambie niko hapa, niko hapa. Mwambie niko hapa leo, niko hapa mfalme, niko hapa kuona wema wako, niko hapa kusemezana na wewe, niko hapa kutafuta uso wako. Mwambie Bwana jifunue, maana wewe ni Mungu ujifichaye. Mwambie jifunue kwangu kwa kusema, jifunue kwangu e Bwana juu ya nafsi yangu. Onyesha nia yako mbele za Mungu. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko hapa Bwana, tumesogea kuzihudhurisha nafsi zetu mbele zako. Jifunue, sema na kila mmoja mwenye kiu na wewe, kutana na haja ya mioyo yetu. E Bwana, wewe ni Mungu tupumzishaye, asiwepo wa kurudi na mzigo wake nyumbani. Kila aliyekuja na mzigo wake uache mahali hapa, maana wewe ndiye Mungu tupumzishaye. Asante Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Naomba ukae. Mungu abariki sana praise and worship. Hongereni sana. Karibu kwenye ibada siku ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua Biblia yako na daftari na kalamu. Karibu mezani kwa Bwana. Amen. Karibu mezani kwa Bwana. Tunaendelea na ndoto. Hebu sema ndoto. Ndoto tena. Haleluya. Wangapi wana ndoto? Hebu nyosha mkono juu. Okay. Kila mmoja na ndoto, hata mimi nina ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya kutimiza ndoto zako. Namna gani unaweza kutimiza ndoto katika maisha yako kabla hujaondoka hapa duniani? Maana mwanadamu alizaliwa aishi duniani ili awe na ndoto za kufanya mambo fulani ambayo yatagusa jamii na yatakuwa na manufaa hata kama yeye hayupo. Hatujazaliwa kuishi kwa ajili yetu peke yetu. Tumezaliwa kuishi na kuwa faida ya watu wengine. Mwanadamu anayeishi duniani kwa ajili yake na kufa akaondoka hivi hivi kwa ajili yake, anatafuta kwenda mbinguni peke yake, huyo hafai wala hakustahili azaliwe duniani. Kila aliyezaliwa akaishi hapa duniani lazima awe na manufaa, lazima bebe maisha ya watu wengine pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sizungumzi ndoto za kulala usingizi, zungumza ndoto.
za maisha. Unaitazamaje kesho yako? Utaifikiaje kesho yako? Unataka kesho yako iweje? Uwezo wa kuifanya iwe kama unavyotaka uko ndani yako. Lazima uwe na ndoto. Kuna wanaoota kushindwa, kuna wanaoota kufanikiwa na wanafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nakumbuka jambo moja ambalo tunajifunza. Kuna kipengele kinasema lazima uwe na mtu sahihi ndipo utakapotimiza ndoto zako. Si ndio? Lazima uwe na mtu sahihi ndipo utakapotimiza ndoto zako. Lakini tukawa tunajifunza tena, nitamjuaje mtu sahihi na asiye sahihi katika ndoto zangu? Si kila mtu anakufaa kwenye ndoto zako. Lakini kuna shida, unamjuaje huyu anafaa na huyu hafai? Hicho ni kitu unahitaji darasa, unahitaji shule. Nikazungumza vipengele kama viwili hivi, nikakuachia cha tatu, nilikigusa lakini sikuendelea nacho, na hicho nitakianza leo. Nilikuwa nimesema kwamba mchukue mtu ambaye umepewa na Mungu, si ndio? Lakini nikazungumza jambo la pili, mchukue mtu ambaye ana imani kama ya kwako. Hakikisha kuwa Mungu wako ndiye Mungu wake. Lakini pia kama huyo mtu hana Mungu wa kwako, lakini unaona ni Mungu amekupa na anakufaa, hakikisha Mungu wako awe na nafasi kubwa kuliko Mungu wake. Umenielewa? Hakikisha unafanya jitihada Mungu wako achukue nafasi kwenye ndoto zako. Usiruhusu Mungu wa huyu mja anayekuja akachukua nafasi ya kuendesha ndoto zako. Kwa nini? Kwa sababu kuna hatari ya kuwa na miungu wawili katika ndoto zako. Ukawa na Mungu wa kwako na yeye anayekuja akaleta Mungu wake. Halafu kukawa na ushindani wa miungu. Halafu ukakuta una struggle, haupati breakthrough, hupati upenyo, kwa sababu kuna miungu wawili wanashindana. Sasa unajua wakati miungu wawili wanashindana, una delay, unachelewa mpaka Mungu mmoja ashinde achukue nafasi, umepoteza wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe makini. Nikasema kipengele kingine kwamba hebu mchukue mtu ambaye anaamini kama unavyoamini wewe. Usichukue mtu ukisema tunafanya hivi wanasema wewe unasema hapo hatuwezi bwana, hapo labda tujaribu. Usiende na mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Chukua mtu ambaye hana Mungu basi wa kwako, lakini hakikisha unawekeza nguvu zako zote kumfanya Mungu wako awe achukue nafasi kubwa. Tuseme basi nafasi zote. Halafu chukue mtu anayeamini kama unavyoamini, mwenye mtazamo wa kwako. Haleluya. Lakini nikazungumza pia jambo ambalo nataka nilizungumze sasa, la tatu. Unamjuaje mtu sahihi? Kitu cha tatu kitakachokusaidia umjue mtu sahihi asiyekuwa sahihi ni hiki. Nilisema mpime mtu kupitia faida unazopata kutokana na yeye kuwa mshirika wa ndoto zako. Nikasema usiwe Labani ukamchukua Yakobo, mchukue Yusufu katika ndoto zako. Simama kwenye nafasi ya Potifa. Usiwe Labani. Haleluya. Usiwe Labani, usiwe Labani. Alafu namchukua Yakobo, atakukoboa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Ngoja nikuonyeshe kitu hiki. Neno la Mungu linasema mstari ule wa kwanza mpaka wa sita. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, yani yuko pamoja na Yusufu, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yake mkononi mwake, yani mkononi mwa Yusufu. Yani Potifa alikuwa mpagani, alikuwa anaabudu miungu ya Misri. Niliwafundisha miungu ya Misri wakati nawafundisha namna ya kupigana na kuihukumu miungu. Wako kina Osiris, kina nani, wako wengi miungu. Alikuwa anaabudu wale miungu, lakini alipompata Yusufu, Biblia inasema kwamba Potifa akagundua Mungu ameibariki nyumba yake, lakini akagundua siri ya mafanikio ilikuwa ni kumchukua yule Yusufu. Alikuwa amepatia kumpata mtumwa ambaye ni lango la baraka juu ya nyumba yake. Hebu tuangalie mstari inayoendelea alichofanya huyu mtu. Anasema Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Sasa kosea, usijue kitu chochote kinachoendelea, lakini mikononi mwa Yakobo. Yaani usijue mahesabu, usijue chochote, lakini sasa umemwachia mtu kama nani? Yakobo. Utashangaa kitakachokutokea. Lakini uzuri huyu akaacha yote mikononi mwa nani? Mwa Yusufu. Hakutaka kujua chochote wala chochote. Yeye alikuwa anaona tu mang'ombe yanaongezeka, makondoo shambani kule, maboga yanastawi, vyakula, manyanya, kila kitu, mpunga acha, ngano acha, kila kitu. Yeye akawa hana habari. Kwa hiyo akiletewa chakula kilichoandaliwa anakula, hana shida nyingine, yeye ni kula tu, akabaki kula. Sasa fanya hivyo kwa Yakobo, uone cha moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu kazi yake ilikuwa ni kufanya kazi, na kwa kupitia mikono yake Mungu alikuwa anabariki kazi. Lakini ukija kwa Labani na Yusufu, kila wakati Yakobo alikuwa anawaza kutengeneza fito ili wale kondoo wazaliwe wenye haki ya kwake. Kwa hiyo alikuwa anapambana namna hiyo, anapambana kisha anawapumbaza wale wanyama wachukue picha ya zile fito ili wakizaliwa wawe mshahara wake. Hana habari Labani atabakia na nini na nini kinambakia Labani. Yeye hahusiki na hicho kitu, hakimuhusu. Halafu najua Yakobo huwa hasubiri kufukuzwa, Yakobo huwa anaaga mwenyewe, maana ameshamaliza kilichomweka hapo. Kama haagi basi anatoroka sasa, na alitoroka, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo huwa hasubiri umwachishe kazi. Anafanyaje? Anajiachisha mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Na akishajiachisha alafu ndo unakuja kuanza kushika daftari na mahesabu, utashangaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unampima mtu kupitia faida unazozipata tokana na yeye kuwa mshirika wa ndoto zako. Ni kweli katika hili kuna watu wengine tunao na tunang'ang'ana tuko nao, lakini hawana hata faida kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana hata faida kwako, lakini ndo kipenzi chako. Matendo 16, hebu angalia kitu hapa. Hao walikuwa ni wapagani. Sasa angalia Matendo sura ya 16. Matendo sura ya 16. Na kila kilichoandikwa kwenye Biblia kina shule ndani yake, ni somo, ni fundisho. Hakuna kitu ambacho kimeandikwa tu kama hadithi. Biblia haina hadithi, Biblia ina ujumbe. Angalia sura ya 16. Inawezekana ulikuwa unasoma na unasoma, lakini kuna kitu hapa uone. Mstari ule wa 16 neno la Mungu linasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua, akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Umesikia? Huyu mtu alikuwa amepagawa pepo na ana mapepo, lakini Biblia inasema alikuwa anawapa faida bwana zake pitia hao. Kwa walikuwa wanamthamini, wanamlinda kwa sababu ana nini? Ana faida. Wakati mwingine sisi tunazunguka, hatupati hatua, hatuna hatua za maendeleo kwa sababu tunalinda watu wasiokuwa na nini? Na faida. Tunalinda hasara baada ya kulinda faida. Potelea mbali, ngoja tu niongee. Jina la Yesu Kristo. Sikiliza. Biblia inasema kwamba Paulo alipolitoa pepo ndani ya yule mtu. Sasa unajua hapa Mungu anamtaka huyu binti, anamfungua. Lakini kundi la pili linasema tumepoteza, kama pepo katoka, ingawa huyu kawa mzima, ingawa amekuwa yuko vizuri na akili yake nzuri kama sisi, lakini tumepoteza nini? Tumepoteza faida. Maana yake hatuwezi kukubali. Biblia inasema wakawakamata. Unaweza ukawa unakamatana na watu ambao Mungu anataka kuwatumia kumuondoa mtu asiyekuwa na faida juu yako, wewe unaenda kumtetea hasara ili abaki kukutia hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakakasirika. Mstari wa 20 anasema wakawachukua kwa makadhi, wakasema watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Wanafanyaje? Wanachafua kwa kufanya nini? Wamegusa faida, wamegusa, sio uchafu, wamegusa faida. Kwa sababu uchafu gani mtu kapona? Lakini Biblia inasema walipoona tumaini na faida yao haitapatikana tena kwa yule mtu, wakajua hawa ya Paulo na Sila ni tatizo kwetu. Lakini unajua Wakristo wengi wanaweza kulinda watu ambao wanawatia hasara na kuwatetea. Lakini hawa wapagani unaweza kusema walikuwa hawana huruma, huyu binti anateseka. No, kilichokuwa kinatazama sio maisha ya yule mtu, Kilichokuwa kinatazama ni ile faida wanayoipata kwa yule mtu, ingawa yeye anateseka. Mungu anaangalia huyu mtu anateseka, nimetuma watumishi wangu wakamfungue, lakini hawa wanaopata faida wanasema tumepoteza faida yetu. Hawa walikuwa ni wapagani. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Matendo sura ya 19, twende mbele kidogo hapa. Na muda mfupi kidogo, lakini nataka hebu nipe masikio yako nikufundishe hapa. Nikufundishe kitu hapa. Matendo 19, hebu tuanzie mstari wa 23. Wakati huo kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile. Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Alikuwa anawapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii ya vile vihekalu vya Mungu Artemi. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono isiyo miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu wa mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na ulimwengu wote wanamwabudu, humwabudu. Waliposikia hayo mawili, kwanza Artemi anadharauliwa, lakini pia wanapata hasara kwa sababu watu wanageuka. Mimi nasema jamani, hayo sio mamiungu, hayo sio mamiungu hayo. Sasa hao watengeneza miungu wasema we, walikuwa wanalinda faida, hawalindi visanamu, wanalinda faida. Na kama Paulo angekuwa na mbadala wa baada ya kuondoa vihekalo waonyeshe kitu kingine ambacho kinawapa faida kubwa kuliko vile vihekalo, wangekubaliana naye. Lakini anasema haya sio mamiungu, haya ni mashetani tu yanatengenezwa na mikono ya wanadamu bila kuwapa njia nyingine ya kupata faida. Wakasema tutakukomesha. Mpime mtu kupitia faida au kitu unachokifanya, ukipime kupitia faida unayoipata kwenye hicho kitu. Na kuna watu wako kwenye ndoto zao, anafanya kitu ambacho kila wakati kinamtia hasara, anafanya kitu kinamtia hasara, anafanya hiki kinamtia hasara. Lakini pia hatafuti ufumbuzi, napata hiki kitu sio sahihi au sahihi, na kama ni sahihi kuna mahali gani nakosea. Yeye anabaki kufanya vile vile, njia ile ile aliyofanya ikampa hasara, ndio hiyo hiyo tena anairudia hiyo hiyo. Pima kila kitu kwa faida unaipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujue katika ndoto za maisha, usifikirie njia anayotumia mwenzako kufanikiwa na wewe utatumia hiyo hiyo kufanikiwa. Kila mtu Mungu kamwekea njia yake ya kufanikiwa. Kama utafanya jambo ambalo mwingine analifanya alafu wewe linakataa, muulize Mungu akupe kitu kingine cha kufanya. Lakini kama unajua ndiyo njia sahihi, basi tafuta adui anatumia mlango gani kufanya uharibifu. Usifanye vile vile. Staili gani inayomfungua mlango mpaka anapita kwenye hasara. Kwa watu wenye ndoto, kwa mtu yeyote ambaye ana ndoto, huwa anaangalia faida kuliko kile anachokifanya. Hata kama amekizoea, lakini kikiwa kinampa hasara, huwa anaiuliza akili yake na Mungu wake, nini kingine nifanye ambacho naweza nikapata faida. Hawezi kuishi kwenye hasara miaka yote pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Anasema waliposikia hayo wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Mji wote ukajaa ghasia, wakaenda mbio wakaingia mahali pa michezo kwa nia moja, wakiisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Mstari wa 30 anasema, na Paulo alipotaka kuingia kati ya watu, wanafunzi hawakumwachia ingie, maana huyu ndio walikuwa wanamtafuta. Msababisha shida huyu. Anataka kuingia, akasema we usiende. Mpime mtu kwa faida, lakini pia angalia mtu anayekupa faida, usichukue mtu kwa sababu umempenda. Kipengele kingine, twende kitu kingine. Hii niligusia wiki iliyopita. Sasa tuangalie jambo lingine la muhimu sana litakusaidia kujua mtu sahihi na asiyekuwa sahihi. Hebu mchukue mtu mwenye ndoto kama zako. Chukue mtu mwenye ndoto kama zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu si salama kuwa na mtu ambaye ndoto zake si ndoto zako. Anaota kingine, wewe unaota kingine. Ukiangalia hata maisha ya Yusufu, kwenye ndoto zile za Yusufu, alifanikiwa baada ya kukutana na Farao ambaye naye alikuwa na nini? Na ndoto. Kilichomtoa gerezani mpaka kwenda ikulu zilikuwa ni ndoto za Farao. Lakini hapo hapo Yusufu alikuwa na nini? Na ndoto. Umenielewa? Ametupwa gerezani, amefungwa kule, kasahaulika, hakuna anayeweza kumtetea. Mungu anampa ndoto Farao. Wanyama saba waliokonda na wanyama saba walionenepa. Alafu wanyama saba waliokonda wanatafuna wanyama saba wanono. Masuke yaliyokonda yasiyo na rutuba, alafu na masuke yaliyorutubishwa, alafu masuke yasiyokuwa na rutuba inatafuna masuke yenye rutuba. Ndoto ile ikasumbua akili ya Farao. Tafuta wachawi, ameshindwa kutoa tafsiri. Ndipo akakumbukwa Yusufu ambaye na yeye ana nini? Ana ndoto. Kama utatembea na mtu ambaye hana ndoto, hakikisha unafunga kila mlango ambao anaweza kuutumia kuathiri ndoto zako. Kwa sababu mtu mwenye ndoto ndiye. Kwa mfano, nitoe mfano. Wewe unataka usiwe maskini, alafu na wachukua watu ambao wao wanakubaliana na umaskini, alafu nawaambia wafanye kazi. Wewe ukiwaambia kabisa na nyinyi mtatoka kwenye hali duni, alafu wenzako hawana habari, hawana ndoto ya kuwa na maisha fulani, wao wamekubaliana na yale maisha. Nakwambia utasukuma, na hatimaye wanaweza wakawa wasiwe na ushirika wa kufanya kwa bidii hicho unachotaka wafanye. Unaweza kuwahimiza hapo, ukiondoka unakuta wenzako wameshalala, alafu mmoja unamweka getini, ukianza kuja kuona kwa mbali, alafu wanaamshana. Sababu wao hawafikiri kwamba ukifanikiwa wewe na wao watafanikiwa kupitia kufanikiwa kwako, kupitia ndoto yako, ili nao waondokane na yale maisha yaliyowafanya paka wawe chini yako. Hawawezi kuota hiyo ndoto. Maana yake nini? Watakuwa wazembe, hawana ndoto. Ukiondoka wanalala, wakiona saa 9 inafika unarudi kazini, wanaamka, wanaanza kufagia fagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nakuta wamejimwagia maji kichwani, nasema ni jasho, walikuwa wanafanya kazi kwa bidii. Hawana ndoto. Chukue mtu ambaye ana ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la lingine Unaweza kuandika Mwanzo sura 40 ile, mchukue mwenye ndoto, sura 40 mstari wa 7 mpaka 15 mpaka 23 unaweza kusoma. Ni kitu unakijua. Lakini pia Matendo sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Labda nisome ile Matendo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema hivi: baada ya mambo hayo Paulo alitoka Athene akafika Korinto, akamuona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Umesikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekuja wageni ambao walikuwa hawakai pale alipokuwepo Paulo. Na yeye Paulo amekutana nao, anaungana nao, anasema wakafanya kazi pamoja, kwa sababu Paulo alikuwa fundi wa kushona maturubai. Hawa nao wamekuja ni mafundi wa kushona nini? Maturubai. Wakakaa pamoja, ndoto yao ni moja. Sasa haina maana kwamba fani ulionayo na yeye atakuwa nayo hiyo, sawa, inaweza ikatokea. Bwana Yesu, inaweza katokea, lakini sizungumzii sana hiyo kwamba lazima awe na ujuzi na kitu unachofanya na yeye anafanya, no, lakini awe na msukumo wa kutoka kwenye hali fulani, kama wewe ambavyo una msukumo wa kutoka kwenye maisha fulani kwenda maisha mengine. Lakini ukifanya kazi na mtu ambaye amekubaliana na hali yake hivyo hivyo, utapata shida. Yeye atataka kula bila kuongeza, anataka kula kilichopatikana, hataki kuongeza kiingie kingine, kwa hiyo mtabaki pale. Yeye hatakuwa na ndoto za kuongeza, yeye atakuwa na ndoto za kula. Ndio maana unajua unaweza kumkabidhi mtu shughuli akafanya, halafu unajua huoni faida, faida na kula, halafu huoni kama anachopata kinamsaidia pia yeye. Anakuibia na anabaki vile vile. Si unaelewa? Anakuibia halafu hali yake haibadiliki na we hauendi na yeye haendi kokote. Hiyo ni tai tunaita, niliwafundisha tai. Yaani anakuibia halafu anachoiba hakibadilishi maisha yake, halafu na wewe hauendi. Umenielewa? Paulo alikuwa anahubiri Injili. Amekutana na hawa watu, wao ni mafundi wa kushona mahema, yani maturubai. Akawaacha wenyeji wengine ambao walikuwa pale kwa sababu aliwaona hawana ndoto kama ya kwake. Anaungana na wageni kina Priscilla, wanashona wote mahema, alafu anaendelea kuhubiri. Na hii ngoja niiseme, kuna watu wanaota ndoto kwamba ukiwa mhubiri hutaki kufanya kazi yoyote. Hiyo ni roho ya umaskini, ni pepo. Lazima utakuwa ombaomba. Lazima uhubiri na ufanye kazi, uhubiri na ufanye kazi. Kuna watu wanaweza kusema naacha kazi nikahubiri, utakuwa unakula nini? Hivi unaacha kazi ukahubiri, ule nini? Si unataka kula watu? Hivi unafikiri tunahubiri watu kwa wachinja tukala nyama? Nazungumza ndoto. Hata kama una ndoto ya kuwa mtumishi mkubwa, lazima uwe kuna vitu unafanya, kwa sababu huwa hatuanzi na fedha, tunaanza na utupu, alafu baadaye ndio unakuja sadaka. Mimi nakumbuka sadaka za kwanza ninaanza injili, sadaka ya kwanza kabisa ilikuwa shilingi 250. Umenisikia? Ilikuwa shilingi 200.
150. Sadaka ya kwanza na tuliiandika. Mimi nacho kitabu cha benki cha mwaka 98, vile vya kijani vile vile. Tumeanza kuweka shilingi 3,000. Sasa haleluya, Bwana amefanya 3,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua 2,500 unatakiwa upate mboga, upate na unga, sawa, upate na vikuni, pote ambalo kaokota mikorosho ya watu sawa, lakini upate mboga, upate unga, upate chumvi, upate na kanyanya na kamafuta na kanini kingine nimesahau. 2,500. Na umeacha kazi, umeacha biashara, unakwenda kuhubiri. Sasa unajua unapata sadaka shilingi 2,500. Alafu wanaokuja kwenye ibada wanaweza kuwa hata anakuja na kabaiskeli kakipaki pale nje, alafu anaingia kwenye ibada, alafu unapata shilingi 2,500. Wakianza kuondoka na waambiaje? Nyinyi mnapanda baiskeli, sisi tunatembea kwa miguu. Bwana atawapiga. Ina maana umewahubiri waje wapigwe na Bwana. Sikiliza na kufundisha ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Mungu anawekeza ndoto za kitumishi na heshima ya kitumishi kwa mtu pia ambaye ana ndoto za maisha yake binafsi. Mimi nauza vimbuzi hivi vitano nipate nauli niende kuhubiri. Alafu naenda kupata shilingi 130. Unaanza kukumbuka, oh jamani, kwa jina la Yesu nisingeuza mbuzi wangu. Sasa unahubiri au unanungunika? Sikitika. Lazima. Najua naongea na watu wengine hapa, kuna utumishi unachemka ndani yao. Kuwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama utahubiri na moto wake mdomoni, lakini atakwambia ndoto ya njaa, ndoto ya tumbo huwa haifutiki. Hata kama hutaki kuota, utaota tu. Paulo alikuwa mhubiri mkubwa, lakini unaona anachokifanya hapo. Anajiunganisha na watu ambao wana ndoto kama ya kwake. Anahubiri Injili. Watu wanafufuka, viwete wanatembea. Naona wenzake wenye ndoto ya maisha ya kawaida, kwa sababu huwezi kuhubiri maisha ukayaweka pembeni. Akajiunganisha nao. Usimchukue mtu ambaye hana ndoto. Huyu alikuwa anajua nahitaji kula, nahitaji kuvaa, nahitaji. Jambo lingine litakalo kusaidia, tuondoke pale. Mpime mtu, kinaweza kuwa kipengele cha ngapi? Cha 5, eh? Mpime mtu kupitia maelekezo unayompa kuhusu ndoto zako. Epuka mtu anayekupinga kila unachowekeza katika kutimiza ndoto yako. Kila unachomwelekeza yeye anapinga. Sio wekeza, unachomwelekeza. Unampimaje mtu sahihi? Unamjuaje mtu sahihi? Hiki ndicho ninachokufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchukue mtu ambaye, yani umpime mtu kupitia maelekezo. Unamwambia tunafanya hivi, tunafanya hivi, anachukua yale maelekezo anafanya vile vile. Lakini ukianza kuona wewe unamwambia fanya hivi, au ukiondoka anafanya vingine, alafu ukija anakupa maelezo kwamba unajua pamoja na hiyo lakini tuliona kwamba unakumbuka habari za Sauli. Mungu alimwambia kaue Amaleki wote. Nikufundishe tabia za Mungu. Sasa Mungu unajua ni zaidi ya sisi mara zote, si ndio? Sasa sikiliza tabia yake. Amemwambia Sauli, nenda kaue Amaleki wote, usibakize chochote, kwa sababu nina kisasi na Amaleki, nataka kulipiza kisasi. Amekwenda kule, amewaua watu wote, amemwacha Agagi, halafu ameacha na kondoo walionona na vinono. Watu wamemwambia tutakwenda kutoa sadaka, ndivyo nilivyokuelekeza. Akamwambia Sauli, Nimeondoa ufalme kwako, nampa mtu ambaye anapendeza moyo wangu. Kwa nini? Atakaye tii nitakachomwambia afanye, kwa sababu unaingia kwenye ndoto yangu, halafu hutaki kunifuata ninachokuelekeza. Anambia Sauli, kaa pembeni. Ndio maana mimi, sikiliza nikwambie, nikisikia Mungu kaniambia kitu fulani, alafu nikakwambia tunafanya hivi, hata kama hutaki, nafanya vile vile ambavyo nimemsikia Mungu. Najua utaumia, najua utapata shida, lakini mimi sitapata shida na kuumia kwako, kwa sababu bora nifanye cha Mungu, alafu baadaye Mungu atakuja kufundisha kwamba hiki ndicho nilichomwambia mfanye, ingawa ulikuwa unakataa. Mpime mtu kupitia maelekezo unayomwelekeza, anafanya kama ulivyomwelekeza? Maana wewe ndio mwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Unasema tukaange mayai haya, tukaange karanga hizi, tuweke na mayai tuchanganye na nini. Hapo unakuta anasema nimeweka na pilipili. Sasa maana yake watoto hawatafanya nini? Hawatanunua. Unaleta ujinga kwenye ndoto zangu. Umeniondolea wateja wengi, umeniachia wateja wachache, maana watoto ndio wala karanga. Wewe umekata umeweka pilipili. Mimi niliona nikiweka sukari nitapata watoto wengi na watu wazima nao watakula, maana sukari hawadhuru watoto. Sasa unajua watanunua watu wazima wachache na watoto wengi watafanya nini? Watanunua. Wazazi watakao kuja na watoto wao, hata kama walikuwa hawataki kula karanga, watoto watadai nini? Karanga. Niliona wateja pamoja na watoto na watu wazima. Wewe umeondoa watoto, umeniachia watu wazima. Haufai. Nafundisha alafu nasikia kuchoka moyoni, kwa sababu nahisi sidhani kama kuna wengi wanaelewa hichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakwenda na mtu ukimwambia fanya hivi, anafanya tofauti. Fanya hivi. Hapo anasema je, ngoja atajirekebisha. Atajirekebisha lipi? Kwa sababu hataki kufanya kingine ambacho anawaza yeye, wala hataki kuumiza kichwa chake juu ya kuwaza mwenyewe. Mwenye ndoto mimi ndio nawaza, naumiza kichwa. Alafu yeye anamwambia tu wewe fanya. Mimi nilishawaza, nilishaona. Wewe ni kufanya. Unajirekebisha lipi? Maana mimi ndio natakiwa nijirekebishe. Kama kuna wazo ninalolifanya linaleta hasara kwenye ndoto yangu, nitajirekebisha mimi kupitia hasara nayoipata. Wewe unajirekebisha nini? Wewe kazi yako ni kufanya ninachokwambia basi. Unajua nakufundisha usipate shida namna ya kumpata mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwenye hizi huduma tunazofanya, ndio maana naona nina viongozi tunakwenda pamoja, nikiwaambia fanya hivi, nafuatilia nilivyowaambia wafanye hivi, unakuta wamefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua unashangaa mnakwenda kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Lakini ukiwaambia fanyeni hivyo, mkishangaa wenzako wamefanya tofauti. Na hasara huwa haiko kwa mtegemeza ndoto, hasara huwa inakwenda kwa mwenye nini? Mwenye ndoto. Hivi unaelewa kitu hicho? Mtegemeza ndoto huwa hali hasara. Anayekulaga hasara ni mwenye nini? Mwenye ndoto. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaweza kukufuata kwa sababu una ndoto. Ndoto yako ikifa hutawaona. Kwa hiyo hawawezi kula hasara wao. Wenzako wao watakuwepo kutokana na kufanikiwa kwa ndoto yako. Kwenye hasara hawapo, wala hawawezi kustahimili kukaa hapo. Sikiliza, wewe uje ufanikiwe alafu uje ufilisike kama utawaona. Kama uulize Ayubu. Hata wale ambao walikuwa akikohoa tu, wanasema, be, uliniita sasa sijakuita. Ulisema nikuletee maji? Ah, sijasema niletee maji. Sasa namwambia niletee maji, asema wewe nikuletee maji mimi? Sio sasa.
Ni miaka iliyopita. Anaenda zake. Huna ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka nyinyi walimu mlikuwa mnafundisha watoto kwa watu wazima kama kina Mzee Mwembano na watu wengine. Mlikuwa mnafundisha watu kila wakati yuko darasani, mwalimu hebu nisaidie hapa kuna nini? Sasa hivi amekuwa mbunge anakuja. Wewe umestaafu huko nyumbani kwenye kibanda chako, anakuja. Huna ndoto tena. Umefanikisha ndoto yake, yeye kapaa amekwenda, wewe tena basi karagabao. Bwana Yesu asifiwe sana. Epuka mtu anayekupinga. Hata Biblia imesema, hebu angalia Mhubiri sura ya 4 mstari wa 4. Biblia imezungumza vizuri kweli. Tuko pamoja? Watumishi tuko pamoja? Mko vizuri? Okay. So, angalia, anasema hivi, tena nikafikiri. Huyu mtu alikuwa na akili, Sulemani. Alikuwa na ufahamu mkubwa, alikuwa amefanikiwa sana, lakini pia alikuwa amekutana na vitu vingi sana vilivyomfundisha mambo mengi sana. Anasema hivi kwenye mstari mmoja, huu mstari mzuri sana. Na ukiangalia mstari nayofuata utagundua. Anasema hivi, tena nikafikiri amali zote, jitihada na nguvu zote ambazo watu wanazitoa. Anasema na kila kazi ya ustadi ambayo mtu amepewa na Mungu kuifanya, anasema hivi ya kwamba inatoka katika mtu kupingana na mwenzake. Hayo nayo ni ubatili na kujirisha upepo. Yaani kwenye kazi na shughuli nyingi ambazo unaweza kuzifanya, ukiwa na mtu ambaye kila unachomwambia anakupinga, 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 kila unachomwambia anakupinga, pinga, nashindana naye, hafuati unavyofanya wewe, unavyomshauri afanye, hafai kwenye ndoto kabisa, hafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ile tunakwambia leo tunafanya 1 2 3 mpaka jioni tufanye 1 2 3. Tumepanga, tumekubaliana, alafu naondoka. Ukiondoka alafu ukija usema ile jana tulipanga ufanye vipi, anasema niliona tu jana ile tusifanye, tusifanye leo. Amechukua kazi za jana kuzisogeza kesho, halafu za siku hiyo lazima ziende na zenyewe lini? Kesho. Ni upuuzi. Huyo anakupigisha mark time. Kwa nini? Kwa sababu kile mlitakao mfanye jana mtakifanya leo. Na unajua cha leo hakuwezi kukifanya leo, lazima mkifanye kesho. Sasa bahati mbaya na hicho tena asikifanye, unaweza kushangaa mnasukuma wiki, miezi. Ndio maana watu wenye msimamo katika ndoto zao, usipofanya kile ambacho alikwambia ufanye na akaja jioni hujafanya, unasema kesho, anakwambia hautatoka mpaka ufanye umalize. Kesho tuna kazi nyingine. Alafu unasema mbaya sana. Sio wewe ni mbaya kuliko yeye, maana huna ndoto. Ni mvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mvivu huwa anasema bado kusinzia kidogo, kulala kidogo. Unakuta umemwambia hii kazi iishe, alafu unashangaa ukisukuma mlango ghafla, ukaingia ghafla, unashangaa kaja. Alafu anaanza kufanya bosi, karibu bosi. Hafai. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe uko namna hiyo, badilika. Acha kabisa hiyo kitu, itakufanya wewe maskini duniani maisha yako yote. Kuna wakati wa kulala na wakati wa kufanya kazi. Kuna wakati wa kula na wakati wa kufanya kazi. Mwingine unajua ikifika saa 4 kula, anaenda kula, sio nini, unajua hiyo kazi za saa 4 zina, alitakiwa anywe chai saa 2, yeye anakwenda saa 4 ndo anaenda kula. Alafu unajua wanaomhitaji wakija anakuta hayupo. Alafu ikifika saa 5:30 yeye kazi yake kuangalia saa tu ya kukula tu, unajua kula. Yaani yeye ni kula. Hivi saa haijafika tukale. Kumbuka vinaliwa vilivyotafutwa, na kama havijatafutwa haviwezi kuliwa.
Kwa hiyo kuna wakati wa kuvitafuta na kuna wakati wa kuvira. Ukitumia wakati wa kula ukatafuta bora kuliko kutumia wakati wa kutafuta ukautumia kwa kufanya nini? Kwa kula. Ni hasara. Kwani unajua sisi hatulali, hatupumziki, na unajua ni kazi tu ya Mungu tu. Unakuta unajikibisi kila wakati, unajisikia huku ndani lazima ufanye kitu. Hakuna raha ya kustarehe kwa sababu kuna ndoto. Sisi sio jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu fuatilia sasa watumishi wanaolala na watumishi wanaofanya kazi, utaiona tofauti. Narudi, mpime mtu kupitia maelekezo unayompa kama anafanya kama ulivyomtuma. Bwana, sijaweka kingine, kwa hiyo usije ukafikiri naongea kitu kingine. Nahitimisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayekupinga, ni hicho hicho tunazungumza. Mtu anayekupinga bila kukupa wazo mbadala, huyo ni mtu hatari na ni adui wa ndoto. Ukimwambia hivi anasema sio, unajua hapana, lakini sio sawa, hii sio vizuri. Hii basi, sio, tufanye nini? Hatoi jibu tena. Maana huyo hataki maelekezo. Na amefanyia basi, hapana, hii hapana, usifanye hii. Sio wakati wake. Haya, wakati huu sasa tuutumie kwa kufanya nini? Hana pia hicho. Unafanya sio hivyo, sio unajua hii haiwezekani, sio namna gani, hatuwezi kufanya hii bwana, haiwezekani. Haya tufanye hii na yenyewe pamoja na hivyo, lakini sasa tufanyeje? Hana. Na kufundisha umjue mtu sahihi kwenye ndoto zako. Na kubaliana na kupingana mawazo kwa ajili ya safari ya maisha. Lakini anakuambia tusifanye hiki kwa sababu hiki kinaweza kuleta 1 2 3. Ila na hiki sio wakati wake labda. Ila kwa sasa hebu mimi naona bora tufanye 1 2 3. Si ndio? Anasema no, hapana, hii haiwezekani. Alafu tufanyeje? Labda tufanye kingine. Kipi? Hana. Hafai. Hiyo ndio jibu. Hafanyi nini? Hafai. Sema hapana, bora tufanye hiki na hiki na hiki kwa sababu kina faida hii na hii. Hiki tukifanya wakati huu kitatuletea shida 1 2 3. Anasema no, haiwezekani bwana, haiwezekani. Vipi? Mimi naona bwana hiyo haiwezekani tu. Hii wala si wakati wake. Okay. Haya tufanye. Hapana, hata hicho nacho. Kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnabaki hamfanyi kitu. Kwa hiyo mtu anayekupinga bila kukupa wazo mbadala, huyo ni adui wa ndoto yako na ni mtu hatari. Hebu tuangalie Wafalme ya Pili, twende kidogo haraka hapa. Nzuri. Mistari michache, wa kwanza na wa pili. Sura ya 7 mstari wa kwanza. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, hata kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Alafu fuatilia maisha ya huyu mtu yalikoishia. Hao wenzetu walikuwa straight, wanakulipua pale pale. Anasema nimesema kesho wakati kama huu watu watakula na kushiba. Wewe unasema hata kama Mungu angefungua madirisha ya mbinguni, unaona haiwezekani jambo hili kama. Okay, waambie watu kesho watakula nini sasa? Tunafanyaje ili kesho watu wale?
Maana mimi Mungu kaniambia hivyo kwamba kesho wakati kama huu watu watashiba, watafurahi, chakula kitakuwa. Wewe unasema haiwezekani, hata kama mbingu zingefunguka chakula kishuke toka, haiwezekani. Okay, kesho watu wale nini? Basi sema. Hana akasema sasa utaona kwa macho lakini wewe hautakula. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukifuatilia huyu akida aliona, alafu watu wakamkanyaga akafa. Si unaijua hii habari? Kwa wachanga labda ngoja tusaidie kidogo. Uone, nisome tu kule mwisho mwisho kule. Mstari wa 17. Kile chakula kilipoonekana kupitia makambi ya Washami. Mstari wa 17 anasema hivi, naye mfalme akamuweka. Ngoja nisome kuanzia mstari ule wa 16. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawa sawa na neno la Bwana alilozungumza Mungu kupitia kinywa cha Elisha. Sawa eh? Naye mfalme akamuweka yule akida, yule aliyekuwa anasema haiwezekani, akamuweka awe msimamizi, awasimamie watu tangu langoni, na watu wakamkanyaga langoni, akafa kama alivyosema yule mtumishi wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshuhudia. Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, akasema vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli, ndivyo ilivyokuwa kesho pamoja panapo saa hii katika lango la Samaria. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ikampata hivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni akafa. Yaani hao wenzetu walikuwa na ghadhabu, walikuwa wanaua, unanipinga. Lakini sisi hatutaki kufanya hivyo. Sisi tuko kwenye neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamweka tu pembeni. Ukifanya hapana, haiwezekani. Fanya hivi. Ukiondoka nawaambia na wenzake, sikiliza, huyu bosi anasema tu. Hii haiwezekani bwana. Kwa nini hatufanyie hivi? Hii unafikiri haiwezekani? Utakuta chachu yote, wale watu wote ambao walikuwa wamekubaliana na wewe wote wanakugeuka, unakuta hawafanyi. Vipi? Si unajua jana hatukufikia mwafaka bosi. Mwafaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwafaka kwenye ndoto zangu. Sasa mwafaka upi wakati mimi nimewapa kula nyinyi? Huo ndio mwafaka. Tufanye ili tuendelee kula. Unataka mwafaka upi tena? Kwamba hatufanyi alafu kesho tukutane tufikie mwafaka. Ikifika mwisho wa mwezi hata siku ya mwafaka ulipwe. Si ndio? Hata siku ambayo haikuwa ya mwafaka na yeye unadai ni tarehe 30, si ndio? Ngojeni niwaambie Kiluvya, kama hatutaweza kupata upenyo ni kwa sababu hatutaki kupata nini? Upenyo. Lakini Mungu ametupa akili. Tunaangalia mahali gani watu tunajikwaa wakati, kwa nini tunazunguka? Kuna maeneo ni uzembe wa kutoka. Biblia imeweka kila kitu wazi hapa. Unaona hapa Elisha ni nabii. Unaambia kesho kutakuwa na, anasema hakuna, hata kama mbingu zingefunguka. Wewe unafikiri jambo linawezekana? Okay, sasa kesho watu wale nini mpendwa? Hebu sema wewe. Ha, basi tu, lakini kwa kweli haiwezekani. Anasema sasa wewe ili usiwe kikwazo na kesho, Mungu aruhusu uone, ila wewe kisiingie mdomoni kwako. Sasa akasimama pale na masilaha yake, akasema hey, wekeni foleni vizuri. Watu wakasema huyu anaenda tuchelewesha kugawana, sukuma. Alafu wakapita juu yake kanyaga. Kila mmoja anapita pale. Mnamkanyaga, mwacheni. Mwacheni, sisi tunataka chakula. Shauri lake. Kwa nini kaanguka? Mwisho kakata roho yuko pale. Na magwanda yake na macheo yake begani. Hiyo ndiyo tabia ya Mungu. Ndio maana akasema neno lake ndiyo na nini? Na amina. Ndiyo na nini? Na amina. Nimesema mnafanya hivi, ndio.
Tutafanikiwa. Amina. Sema wewe Mungu, inawezekanaje? Sasa ukasema hivyo, halafu inakuwaje? Haiwezekani. Haya, tunafanyaje? Okay. Unachukua nafasi yangu, utaona utakula. Amina kubwa. Timotheo ya pili. Lakini unaweza kuandika na Matendo sura ya 15 mstari wa 36 mpaka 40. Tutasoma Timotheo ya pili mstari wa 14 mpaka 17. Iskanda, Paulo sasa anamwagiza kijana wake Timotheo. Amezungumza, niletee na joho lile na vitabu vya hasa vile vya ngozi. Lakini mstari wa 14 anamwambia hivi kijana wake, Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Anasema ufanyie nini? Ujihadhari na mtu akupingaye, ndio maana yake. Anakupinga halafu hakuonyeshi, hakupi option. Bora kuwekee hili na hili halafu wewe chagua, sema bora ungefanya hiki. Anakupinga tu. Anasema huyu mtu mimi mwenyewe alinipinga sana. Sasa unasikia, ujihadhari na huyu mtu kwa sababu atakupinga na wewe. Halafu anakupinga akuelekeze tufanye nini. Anasema na ujihadhari na huyo kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu hata wasikie mataifa yote. Nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Sasa anasema ina maana huyu mtu huyu Iskanda alipokuwa amempinga Paulo akashawishi na watu wengine wakampinga. Anasema baada ya hapo hakuna mtu mwingine tena aliyenifuata. Lakini mtu mmoja ndiye aliyefanya nini? Anasema jihadhari na mtu. Ndoto sio ya kwake, lakini anataka akupinge. Jumapili ijayo tutakuwa tunamalizia hiki kipengele cha namna gani unampata mtu sahihi. Nitazungumza unafanyaje kwa mtu anayekushauri, lakini unatakiwa mambo gani usikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu mwenye ndoto hazuii kushauriwa, lakini hafuati kila ushauri unaoshauri. Hazuii kushauriwa, lakini halazimishwi kufanya kila anachoshauriwa. Kwa hiyo usifunge mlango wa kushauriwa kwenye ndoto zako, lakini usikubali kutendea kazi kila ushauri. Ndio maana unaweza ukaja ukaniambia jambo fulani, nikasema okay sawa, ngoja tutaifanyia kazi. Usiniulize mbona hujafanyia kazi? Mbona hujafanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Usiniulize. Sasa mbona siku ile nilikushauri fanya hivi na mbona sasa sijaona, yani nimefuatilia. Unafuatilia nini? Ushauri. Shauriwa na watu 10. Unaweza kukuta ushauri unao kubaliwa na ndoto yako ni wa mtu tu mmoja. Sasa kuna tatizo hapo. Sasa unajua nisipofanya atanielewaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa sawa na mtu umempa zawadi ya nguo alafu unafuatilia ataivaa siku gani. Sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwenzako ulimpa ukafikiri atavaa kanisani, lakini kumbe mwenzako ameiona hiyo inafaa kwenye sherehe. Sasa unasubiri kanisani huione. Utakuja kukutana kwenye nini? Kwenye sherehe. Umeumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanitumia hela nikanyoe, alafu nakutana kesho sijanyoa. Mimi nilikuwa na shida ya chai, sikuwa na andazi. Nitanyoaje nywele wakati tumbo linadai andazi? Sasa mbona nywele hujanyoa? Ningekula nini? Ningekula nywele. Ushauri tu. Unajua kuna wakati si wa kunyoa, hata kama kuna hela ambazo ungeweza kunyolea. So, kuna shida kubwa kuliko kunyoa, si ndio jamani? Kwa sababu nina vitana, nitachana tumbo likae vizuri. Siku likikaa vizuri alafu na hela nitanyoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani nikanyolea chakula kilichotakiwa kiingie tumboni, haiwezekani. Unaweza ukanyoa na usipate usingizi ukakesha huko macho, kwa sababu tumbo linadai. Unashangaa unagaragara tu usingizi hauji, wewe umenyoa lakini. Sasa raha iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unageukia huko hamna usingizi. Sasa singenyoa. Pima ushauri. Mungu abariki. Funga vitabu vyako. Tutakutana Jumapili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Una amani? Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Kila mwenye ndoto apige kelele, maana hiki ni chakula cha kutufikisha kutimia kwa ndoto zetu. Hello? Simama kwa miguu yako. Najua una raha, si ndio? Ndoto zetu lazima zitimie. Mashetani wakubali wasikubali. Wewe unafikiri hivi vitu Mungu analeta tu kama tunaota ndoto? Hapana. Hapa Mungu anasema kweli. Anatutoa kwenye logos na kupeleka kwenye lema. Lazima kizaliwe kitu kwenye maisha yetu. Usifikiri utaishi maisha hayo hayo mpaka kesho, mpaka ufe. No. Kuna Kanani iko mbele yako. Lazima uiote Kanani ukiwa Misri. Unaweza kujifunza baadaye ukarudi kwenye YouTube ukakutana na mafundisho haya yakaendelea kukujenga, kwa sababu una ndoto na hiyo ndoto lazima itimie. Hautakufa mpaka itimie. Hautakufa. Mpendwa, sikiliza nikwambie, ni kweli unapita mahali pagumu sana. Ni kweli unapitia ugumu sana kwenye maisha yako. Ni kweli hata watu wengine wanakucheka, wanaona wewe basi ndio imekuwa hivyo. Mungu hakuoni kama wanadamu wanavyokuona. Kila siku Mungu anakuwazia mawazo mema. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usiishi maisha ya kutegemea nani anasema nini juu yako. Ishi maisha ya kumsikia Mungu anasema nini juu yako. Sikiliza nikwambie, mwanadamu hawezi kuumba jambo kwenye maisha ya mtu yakatokea. Maana anaweza kukuumbia kwamba wewe utabaki hivyo hivyo kama ulivyo na atakucheka. Lakini Mungu huwa anaumba jambo jipya ili watu waone upya wa Mungu na mawazo ya Mungu. Usijitazame kama unavyojiona leo, wala usitamani hali ya mtu mwingine. Tamani kuona wema wa Mungu na juu ya wazo la Mungu alilokuwazia wewe litokee kabla hujaondoka duniani, maana liko wazo la Mungu kwa ajili yako. Hiyo hali unayopitia ni vita tu, vita tu. Siku ukishinda ndoto yako inatimia na itatimia. Utukufu tunaotarajia ni mkubwa kuliko tulio nao leo. Yeye ni Yahweh. Yeye ni Alfa na Omega. Mungu peke yake ndiye anayejua mwanzo wako na mwisho wako. Na mashetani wanajua unavyoenenda na vile ambavyo Mungu amekukusudia.
Ndio maana una vita kubwa na mapepo na majini na wachawi na kila kiumbe ambacho kinaweza kikatumiwa na shetani kukuzuia, kumalizia, kukufunga, kuharibu spidi za maisha yako. Lakini Mungu anayetimiza ndoto za wanadamu yuko tayari kutimiza ndoto yako. Ndio maana anaongea na wewe maneno mengi ya kina. Amini tu, amini tu, kuna mahali utafika. Amini tu. Hiyo ni safari. Kama Israeli walivyozunguka mlima ya Sinai, Mungu akasema sasa yatosha. Na mimi nasema iko siku Mungu atasema yatosha, yatosha. Nyosha mikono yako juu. Yatosha. Jesus. Imekwisha hiyo. Jesus. Mashetani wamereact kwa sababu huyo binti ana ndoto. Na kila mwenye ndoto lazima apitie kwenye shida. Pamoja na kwenda gerezani, hata kama adui atakuweka kwenye gereza fulani, gereza la magonjwa, gereza la umaskini na shida, nasema kuna siku utatoka. Mwenye ndoto huwa hakai gerezani milele. Mwenye ndoto hakai gerezani milele. Pepo, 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 wewe uliyemweka kwenye gereza, pepo, achia. Leo anatoka kwenye hilo gereza. Leo anatoka kwenye hilo gereza ili ndoto ya safari yake iweze kutimia. Achia. Kuna watu wanatikiswa, jiachie. Jiachie mbele za Mungu. Kuna watu wanatikiswa na mapepo. Hao ndio wameshikilia ndoto zako. Waambie mwisho umefika. Lazima tutoke gereza hili. Lazima nitoke kwenye gereza hili. Nyosha mikono yako juu. Iko nguvu ya Mungu inapita hapa. Ndio. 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 Kuna watu walifungwa shuleni, wakafungwa kwenye masomo. Gereza hilo haliwezi kuzuia ndoto zako. Rabo shakaraba seke. Come on. Pepo, mizimu, majini, leo ni mwisho wa kila gereza lililoshikilia ndoto kwa jina la Yesu. Toka. Kuna nguvu inapita huko. Leo nasema hivi, hautabaki kwenye hilo gereza. Mwenye ndoto huwa hafungwi milele. Hafungwi milele. Hafungwi milele. Kuna siku utatoka kwenye kula dagaa peke yake. Kuna siku utatoka kwenye kula mihogo. Hey, sikia, hilo ni gereza la wakati mchache. Iko siku utatoka kwenye kuvaa nguo ile ile Jumapili, nguo ile ile tu. Hilo ni gereza la muda mchache tu. Nyosha mikono yako, nataka kuomba. Kuna nguvu ya Mungu inapita. Nasikia nguvu ya Mungu inatembea kwenye ulimwengu wa roho. Nasikia wingu la Mungu linapita. Wingu la Mungu linatembea. Jesus. Jesus. Wengine wanapita kwenye gereza, watoto wao wamefungwa kwenye matumbo yao, Ibilisi hataki watoke. Nasema hivi, kama uliumbwa ukiwa na viungo vimekamilika, iko siku tazaa, iko siku utapita hapo utapata watoto. Mashetani wasikudanganye, wasikukatishe tamaa. Iko siku utapona huo ugonjwa. Fungeni kinywa muondoke haraka. Nyinyi mwacheni mtoto haraka, haraka sana. Na wahesabia 1 2 3, nisiwaone. Nisiwaone hapo. Nisiwaone hapo. Kamata huyo. Kwa jina la Yesu, toka. Kimbia. Funga. Funga kwa jina la Yesu. Funga kinywa, ondoka kwa jina la Yesu. Kimbia nisiwaone tena hapo. Kwa jina haya 1 2 3 na wakata na upanga. 1 2 3, get out. Get out. Get out. Jina la Yesu.
Come on. Come on. Hakuna jini wala pepo unaweza kuzuia ndoto za huyu mtu. Huwezi kuzuia ndoto za huyo mwanamke. Huwezi kuzuia ndoto za huyo mwanaume. Sema, Yesu, nina ndoto na leo hii ninakutangazia kuzimu. Kuzimu wasikie. Kuanzia leo ninatoka kwenye gereza hili kwa ajili ya ndoto yangu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako, tulia. Jesus. Bwana Yesu kaniambia, ninawawekea mikono watu wangu, nawawekea mikono yangu watu wangu. Mkono wa Bwana Yesu unapita huko uliko. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareth. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Mkono wa Mungu uko juu yako. Pokea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia ufahamu wake. Achia ufahamu wake. Huyo mtu ana ndoto. Achia ufahamu wake. Kwa jina la Yesu. Achia ufahamu wake. Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu. Toka. Achia ufahamu wake. Toka. Na haribu hiyo ngome ulioweka kwenye akili zake. Na haribu hiyo ngome. Na vunja hiyo ngome kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kuna watu wanasikia vichwa vyao vizito sasa hivi. Mungu anakufungua hicho kichwa. Mungu anakufungua. Funguka, ndio. Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Huo mzigo unaondoka kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Hebu sogea hapo wewe dada. Mungu ameniambia nikuombee kwa niaba ya mmeo. Kuna ndoto mashetani wameshikilia kwenye maisha yenu. Kwa jina la Yesu nawafungua. Hawa ni watumishi wa Mungu. Kwa jina la Yesu toka, waachie wote na kata minyororo kwenye mikono yao kwa jina la Yesu. Fire! Asante Yesu. Hebu sema, Bwana Yesu, ndoto yangu itatimia kwa ajili yako na kwa utukufu wa jina lako. Hakuna atakayenifunga. Kwa jina la Yesu natangaza uhuru wangu juu ya akili zangu, juu ya mikono yangu. Kwa jina la Yesu nakataa usingizi wa umasikini kwa jina la Yesu wa Nazareth. Amen. Amen. Naomba ukae. Huyo mshikeni mkono alafu msiongee naye kitu. Asante Yesu. Mashetani mliyemlaza chini huyo mtu, sikia. Nawasha moto hapo chini kwa jina la Yesu. Naachilia moto hapo chini katika jina la Yesu. Haya, toka! Achia haraka, achia haraka. Funga kinywa, ondoka kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Amina. Na Yesu asifiwe sana. Naomba nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu umenipa nafasi ya kusema na watu wako, watu wenye thamani sana machoni pako. Neno hili kwa sababu limetoka kwako, likazae matunda katika maisha yao, wakashuhudie neema kubwa patikanayo kupitia neno lako. Ninakushukuru Mungu kwa sababu hii ni mbegu na usiruhusu ikaoza.
Wala usiruhusu adui apande magugu juu yake. Bariki kila mmoja ambaye atainuka na kuyatendea kazi maneno haya, yakazae matunda kwenye maisha yake, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97, au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako tulijue,